Jeshi la polisi mkoani Tanga limewakamata watu nane kwa nyakati tofauti,huku wanne wakituhumiwa kufanya mauaji ya ndugu yao na wengine kukutwa na meno manne ya tembo. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Henry Mwaibambe amesema watu wanne wanaotuhumiwa kwa mauaji ni kutoka wilaya ya Lushoto,ambapo sababu ni mgogoro wa ardhi.
Jeshi la polisi tumefanikiwa kuwakamata watu wanne na kuwafikisha mahakamani kwa tuhuma ya mauaji. Mauaji yaliyotokea tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka 2020 katika kijiji cha Sunga kilichopo kata ya Sunga, tarafa ya Mtae, wilaya ya Lushoto, ambapo Ali Isa Zayumba mwenye miaka 52 aliuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani na kichwa kipasuka. Awali ndugu zake tarehe 19 mwezi wa 11 waliripoti kituo cha polisi Lushoto wakidai kwamba ndugu yao amepotea, hajulikani yuko wapi tangu tarehe 14. Upelelezi wa polisi uliendelea ambapo tulimkamata mtu mmoja anaitwa Omar Isa, miaka 25, ambaye ndugu wa marehemu. Katika mahojiano alikiri kwamba wao na ndugu zake wengine ndio wameshiriki katika mauaji ya huyo ndugu yao.
Aidha, kamanda Mwaibambe amesema wanamshikilia mkazi mmoja wa wilaya ya Kilindi kwa kukutwa na meno manne ya tembo katika kizuizi kilichopo eneo la Kivesa wilayani Handeni.
Tarehe 23 mwezi wa 11 majira saa 7 mchana katika eneo kata ya Kivesa, tarafa ya Chanika, wilaya ya Handeni, alikamatwa mtu anaitwa Habibu Hassan Botela, miaka 49. Huyu ni mkulima mkazi wa Kibrasha akiwa na meno ya tembo, meno manne ya tembo alizokuwa amehifadhi katika mfuko wa sulfate na kusafirisha kwa kutumia pikipiki namba MC 273 DKT aina ya Haojue. Mtuhumiwa huyo tayari ameshafikishwa mahakamani.
Kadhalika, kamanda huyo ameongeza kuwa watu wengine wanne wamekamatwa wilayani Lushoto kwa kutuhumiwa kujihusisha na matukio ya wizi ambapo vitu kadhaa vimekamatwa.
Wilaya ya Lushoto wamekamata watuhumiwa watatu, kati yao mwanamke mmoja, wakiwa na mali ambazo ziliibiwa kwenye maeneo mbalimbali ambazo ni televisheni moja flat screen aina ya Nikai, deki moja aina ya Samsung, remote mbili za TV na deki, simu moja smartphone aina ya Tecno, deki moja aina ya Samsung, laptop mbili mali ya aina ya HP na Fujitsu. Tunaomba wananchi wote wa eneo la Lushoto ambao waliibiwa na vitu kama hivyo waende kituo cha polisi Lushoto kutambua vitu vyao.
Baadhi ya watuhumiwa makosa hayo tayari wamefikishwa mahakamani kwa ajili ya mambo ya kisheria, huku wananchi wa Lushoto wakitakiwa kufika kituo cha polisi kutambua mali zao. Kutoka Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.